Kaunti ya Taita Taveta Anselim Mwadime ametetea vikali bunge hilo kutokana na madai ya uongozi wa kutiliwa shaka, madai ambayo yaliibuliwa na wawakilishi wadi wanne wakiongozwa na Dorcus Mlughu wa wadi ya Ronge na Crispus Tondo kutoka eneo la Taveta, madai yaliyosambaa mitandaoni kuhusu uongozi mbaya na madai ya ufisadi. Anselim ambaye pia ni mwakilishi wa wadi ya Mwanda Mgange amesema bunge lina sheria na kanuni zake ambazo hufuatwa na kupuuzilia mbali madai hayo kuwa ya uongozi ama ya uongo na uchochezi kwa wananchi. Anselim aidha amedai kuwa bunge litalazimika kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya wanne hao, Dorcas Mlughu, Crispus Tondo, Halifa Taraya na Haza Adin, kulingana na kanuni za bunge hilo la Taita Taveta.
Tunawaficha huku. Sasa mimi nashangaa.
Ndiyo, upo uhuru wa kujieleza Kenya hii katika katiba, na vile vile katika County Assemblies Powers and Privileges Act 2017, ukisoma section 8 inaeleza huo uhuru, the extent huo uhuru unatumika mpaka wapi, unatumika vipi. Sisi kama bunge tumesema tutaifuatilia sheria mpaka mwisho. Iwapo sheria itatulazimu tupitishe hao wajumbe tuwarudishe nyumbani huko wakapigiwe kura tena, tutafanya hivyo ili warudi wakajitafakari pia na wananchi kule chini. Je, kilichowaleta hapa ni kipi na wanafaa kuwahudumia wananchi wao katika heshima gani, pamoja na heshima na wenzao katika bunge, pamoja na wafanyikazi katika bunge. Kama kwako ground imeharibika, kama kwako ground imechemka, tafadhali rudi kawarai watu wako, tengeza ground, si kuja kuharibia wenzako ambao wamekuwa wakifanya kazi vyema katika wodi zao. Hili bunge hili si la mtu, hata mimi nikiwa hapa, hili bunge si la mtu. Kwa hivyo kila mtu lazima awe mjumbe, awe mfanyikazi wa bunge, lazima aishi katika maadili na sheria jinsi inavyotakikana. And there is nobody who is above the law here. Najua mitandao imeandikwa mingi tu, kumeandikwa mambo mengi kule nje kuhusiana na matamshi ya hawa ndugu zetu. Nawaomba ndugu zangu wa Taita Taveta, kokote mlipo katika kaunti hii na hata nje, tafadhali futeni yale yaliyosemwa, si ya kweli. Tushawaeleza kweli kulingana na sheria.
Tubadilishe dira, tuangazie masuala mengine.